Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Natolea kiswa kimoya. Siku moya kwalina tongo watatu, tuweza kunena zipofu watatu, uketi katika msikiti. Kawa maskani yao ni katika baraza za msikiti. Hata kitokea mtu kita kuwasaidia, henda hapo kwenye msikiti, ajua kuna tongo watatu pale, basi tuna mchote mtu alionacho kawapatia ile tongo. Sasa siku hiyo kapita kijana, alikuwa utukuzie shilingi 5 5, shilingi 5 4, isitukuzie. Hapo kama ni shilingi 20. Akatukua shilingi 5 moya, akampatia tongo mmoya. Katukua shilingi 5 ya pili, kampatia tongo wa pili. Kampatia shilingi 3, shilingi 5 moya, kampatia ule tongo wa tatu. Sasa katika kushuka kwenye zile ngazi, ile shilingi 5 kijana ghafla ikamwangukia tiati. Sasa tongo waliposikia ile shilingi 5 imeanguka tiati, wakaanza kupiga mayowe. "Ah, ametunyang'anya mwizi huyo, mwizi, mwizi ametunyang'anya, si haki lakini na nini yao. Hutonea mwizi huyu." Kwa kaya watu tele bwana. Watu wakamwambia, "Kijana, namna gani wewe kuonea havizi hawa, wewe kuwapa ndio umekuonya." Kijana akamwambia, "Wallahi billahi, mimi nako na shilingi 20, shilingi 5 mempa huyu, shilingi 5 mempa huyu, shilingi 5, shilingi 5 imenangukia tiati." Hao wamesikia, wamenasa ndia. Wa tongo na haiwezekani, haiwezekani, ametuingilia huyo, ametunyang'anya shilingi 5 yetu. Jamaa wakampiga yule kijana, wakampiga. Kijana kaondoka na sikitiko, maskini kahulia kijana. Wale jamaa wakatoa tena shilingi 5 mbili, kila kapa tena kawa tongo, kila mtu amepata 10 10. Kijana kaondoka na hasira zikubwa sana. Akasema, "Nami inshallah mpaka nitawalipiza watu kama hawa. Kwa nini mimi kuwafanyia ihsani wa kumfanyia namna hii yao? Lakini nami nitawaonesha." Sasa kijana siku hiyo kaya pale pale barazani, masiku ya pili yake, akakaa kwenye ile maskani yao, ukaa uketi barazani, kando kijana wasikiza. Sasa leo tongo watatu ukahuzungumza, kila mtu huzungumza na stori zake. Ule tongo mmoja akamwambia, "Ah, sisi tukifanya sampuli hini au tutapata senti nyingi sana." Lakini yule akamwambia, "Hatuwezi kumnyang'anya mtu, sasa tulikana ni tongo, ni hao tu upate fursa kama hini mtu imangukie, sasa tutaoni." Sasa yule mmoja akamwambia, "Kwani hulala wapi? Kuna utongo mmoja hulala hapo hapo msikitini. Sasa uliza katika wale wawili, wewe na wewe, nyinyi hulala mahali gani?" Ule tongo mmoja akamwambia, "Mimi hulala, nyumba yangu iko mahali kadhaa. Nyumba yangu iko mahali kadhaa." Sasa ule tongo hulala msikitini akamwambia, "Ah, lakini hatari. Usiweke senti mbele kwa mbele, waweza kujepea." Ule mmoja akamwambia, "Ah, si rahisi mtu mimi kumjepea misenti. Si rahisi kabisa senti zangu mtu kunijepea. Sababu kiingia misenti zangu mwenye huzihesabu, kisa kuhesabu, kuhesabu. Kisa kuhesabu mwenye senti zangu huzitia kwenye ni kofia. Hutia kwenye kofia, kofia kaibana kisawasawa na nini. Basi hata mwizi kiingia, mtu kinivua kofia nitafahamu." Ule tongo wa pili kama, "Pumbavu. Pumbavu wewe, wewe ni mpumbavu wewe. Senti utia kwenye kofia? Kwani ukilala kofia haikuvuki? Senti zangu mimi he, huzitia kwenye tendeo la kitanda. Ile mfuko wa shimo kwelikweli, kisa akazitia senti kutia kwenye kebe, akatia kwenye shimo lile. Kisa akalifukusia lile shimo kwenye kitanda. Kisa ile guu la kitanda weka juu. Nani mwenye kuzipata senti kama hizo?" Sasa karuka ule tongo watatu, kamwambia, "Nyinyi nyote mtakuwa kujepewa. Nyinyi nyote wallahi. Nyi wallahi mtakujepewa. Mimi ndo si rahisi mtu kunijepea. Mimi si rahisi." Ule tongo kamwambia, "Si rahisi kwa sababu namna gani? Kwani senti si kama sisi au?" "Ah, nyinyi si kama nyinyi, mimi sisi kabisa msifana ninyi. Mimi senti zangu zitia kwenye hichi kijibao. Kijibao, kuna zile zijibao jamaa. Kuna hichi kitu ya kijibao, senti zangu tia hapa. Kijibao hiki wallahi billahi tangu kubalighi mpaka hiyo na miaka 60 siakivua mwilini. Sababu kina senti ndani. Siakivua mwilini mwangu. Si rahisi mtu kukipata senti, kupata kijibao hiki kutukua senti zangu. Tangu kubalighi mpaka yeo, angalia chanuka kwelikweli, kimefanya mwani, lakini si rahisi mtu ati mtoto senti. Ah, hilo halitiriki akilini kabisa. Nyinyi mwaweza kujepewa." Yule tongo kamwambia, "Sawa.
Sasa yule kijana kanena kuna kishindo hapa. Huyu mwenye kofia atazipata, lakini huyu mwenye tendeo la kitanda na huyu mwenye kijibao si rahisi senti kuzipata, lakini inshallah Mungu atanilipia. Nitaka kuwaonesha tu ule ujauri kwa wao, unaonesha mimi unyama na mimi nitaonesha. Basi siku hiyo kijana akaswalisha pale msikitini. Kitoka sasa akaanza kumwandama ule tongo mmoja yule ambao kwamba utia senti zake kwenye kofia. Kamwandama, kamwandama, akiingia ndani ya nyumba yake ule kijana alitangulia mbele kuvuya ndani ya nyumba. Kiingia ndani ya nyumba kijana karakaisita. Ule tongo akafunga mlango wake, ayo ni mpoki yake maskini haone. Sasa ule tongo kahesabu senti zake, kahesabu, kahesabu zikasikilia kama shilingi 360 na 70 na nini. Tongo kisha kuzihesabu zile senti, kazitia kwenye kofia yake, kaifinya, kaifinya kofia, kaibana kweli kweli, akaanza kupata kulala usingizini. Kijana kama atapaka ule tongo mekoroma kweli kweli, imeanza kuingia kwenye usingizi. Sasa ule kijana alikwenda sasa atakuzitoa ile senti, hana namna. Sasa kijana kila kidara ule kofia, ule tongo kama afahamu, kila kishika ule kofia kutaka kuzitoa ile senti. Ule tongo kama mwenye mashetani huweka mkono kwenye kofia. Fanya na nahini yao. Kila kijana kitaka kuivuta ile kofia, kuivuta ule mkono huweka ya ule. Ah! Kijana kana dharubu sikupata. Haya, mwenye kofia ni huyu, hatazipata yeye, lakini Mungu atajalia atazipata. Sasa ule kijana kashika kama ule ujiti sasa. Kuna ujiti ule kijana kashika ule ujiti sasa kahumtia kwenye pua yake ile. Sasa ule tongo ka pa! Kofia haiyavuka sababu kofia imembana. Kijana bado. Sasa ule tongo pa! Kijana bado kofia haiyavuka. Sasa kijana atakuivuta ile kofia, imeshika kofia, imebana zile kofia za kushika za nyuzi. Sasa ule kijana kama inshallah na utaivua kofia. Sasa kijana pa, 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 kofia ilianguka. Kijana tangula kufungua mlango, umesahau kunena. Kijana tangula kufungua mlango bijahaneni. Kijana alizitunda pale pale senti kwenye kitanda. Kitunda senti kwenye kitanda. Kijana alishika kuna kama boksi sisi kitu gani, kijana bora kama piga nalo la uso. Kiusongo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nimeuawa, nimeuawa, nimeuawa. Tongo kiangalia senti zimeweza kutukulia, kijana ameweza kushoboka, ameweza kura zake. Kijana amekura zake. Sasa ule tongo amerudi kwenye maskani pale. Kurudi kwenye maskani pale. Kijana amerudi kuwasikiza, anga ameweza kujua habari zote, lakini amerudi kuwasikiza kujua ile story zao. Kirudi ule tongo kaambia wale wawili sasa kama bwana yana mmeingiliwa yana. Salala Muhammadi. Sisi ni mwizi aina gani huyu bwana? Ametia kwenye koba, ametia kwenye kofia bwana, kofia ameibana. Sisi alikuwa kuna mlulu bwana, alikuwa akiniingia kwenye pua. Kijana huyu onesha mtu mwizi huyu hakudhani yule kijana. Mwizi huyu onesha na mashetani bwana. Metura mlulu menitilia kwenye mni sasa mimi humtoa ule mlulu singia kwenye nini pua, kofia mimi nikivuka senti misitukua. Kali tongo hunena kweli kweli. Sasa ule wa pili akamwambia bana, kumekwambia bana, hakuna senti kutiwa kwenye kofia. Hakuna senti kutiwa kwenye kofia, ono ni uzuka, utatia senti kwenye kofia? Ukwamba mimi kwenye tendeo la kitanda, tendeo hufukua. Kuna zaidi hapo hufukua. Kazitia nani senti kwenye kikebe, kafusia mtanga, tendeo huleka yule kule mtanga, nani mwenye kuinua kitanda? Salala tamana usindiza ya ile ibilisi, ile kutupia mtanga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitainuka tu, sina namna. Ule tongo wa tatu ule msikitini kamwambia, pia nawe utajepewa. Utajepewa pia na wewe. Na hakika utajepewa. Mimi si rahisi mtu mwenye kunipata, lakini nyinyi wallahi mmekulaamini mtajepewa. Mimi hakuna mwenye sababu kijibao mtu anivue kijibao, alafu tindika kile mtu akivue kijibao, lakini na hakika bwana hawezi kutukua, hawezi. Tena kitanda mtu ainue kitanda kwamba wewe na kwa maana utajepewa. Kijana kama pana hiyo siku yako hiyo. Kijana usiku isha akara kaswali msikitini kama kawaida. Swali msikitini kama kawaida pale. Kitoka baada ya nyiradi ule tongo kamfuata ule mtongo watatu. Kamfuata, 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 kiingia kifungua mlango ule tongo, kijana alivuya kaingia ndani. Kivuya kaingia ndani ule tongo, kashika senti zabo, kahesabu, kahesabu, zikafika kama shilingi 460 na karibu 500. Tongo kafukitia kwenye kile kikebe. Kisha kuhesabu mwenyewe na kaida mwenye upata nyingine kaongezea pale, kahesabu, katia kwenye kikebe. Ile shimo ameweza kufukua, kakitia ndani, katula ile mtanga, kafinika. Katula tendeo la kitanda ule tongo kupapasa, papasa mwenye mpaka ufahamu hapa ameweza kufinika. Paka ule kitanda kafinika pale. Kapanda kitanda ule tongo.
Panda kitanda ule tongo sasa, yule kijana ufikiria utazitukua namna gani hizi senti? Utazitukua namna gani hizi senti? Kamwata kijana, kamwata mpaka kangia mwana saa 6 za usiku, saa 7 bana. Tongo mkorofi, kila kilala mara huinuka enda kakojoa karudi mara ni salala kijana salala salala. Kijana kana tabakhtisha sasa. Kijana alishika kile kitanda na afia, kijana mdogo lakini na afia, alishika kitanda kakinua kakepusha kwenye ile shimo. Kikepusha kwenye shimo. Kijana kafukua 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 kaipata ile kikebe. Fukua kikebe kwa senti kati mfukoni, mlango umezikwa tawazi. Sasa jana kulikuwa ni mwanaharamu naye alishika kile kitanda kile akakipiga kwa nguvu, akitia kwenye ile shimo, kipiga, kainuka ule tongo mayowe, la subhanallah subhanallah, la ilaha illallah, yo nimeingiliwa mimi, yo nimeingiliwa mimi. Kalia tongo, piga mayowe, kiangalia senti hakuna. Kangilia akalia, kapiga mayowe kwa kweli, majirani wote, majirani wakashtuka, washa mataa majumbani mwao. Ule tongo hapo hapo kainuka bana. Kinuka alfajiri, una hamu sasa atakwenda msikitini kuwaeleza ile jamaa zake. Kenda jamaa zake baada ya swala alfajiri, sana jamaa katia barazani, ndio maskani yao pale. Ndio maskani yao. Sasa ule tongo ule wa pili sasa aliojipewa, akamwambia ule tongo watatu, kama bana yana na pia mmeingiliwa, mmejepewa senti zote, senti imetia kwenye tendeo la kitanda, imefukua shimo na hapo hapo senti zimetukuliwa. Ule watatu sasa, ule tongo msikitini yule pum pum pum, mizuka mikhanithi mikubwa nyinyi. Mimi nimeambia mtajepewa, nimeambia mtajepewa. Nyinyi hamuamini, haniambia mimi ni mtajepewa mpaka na nguo zenu itafuliwa nyinyi. Si rahisi kwambia, si rahisi. Wewe una mashetani mwizi hoyo. Lakini mwizi hoyo mwana mashetani ibilisi aya akivua hichi kijibao changu, senti uta kwenye kijibao. Kale kimefanya mwani kihunuka hiki. Tangu siabalighi mpaka sasa, tangu ni kijana siakivua hichi kibilagi ni changu hiki. Senti utia huku kwenye kijibao hiki. Si rahisi mtu avue kijibao tu anjepee mwizi huyo ana hata mwizi huyo kutoka kwa Karuni na Firauni hawezi kuvua kijibao tu kwa senti. Ule kijana kama bana yote nitambua yeye. Takuonesha hiyo. Utakivua wewe mwenyewe. Sikuati na mie. Kijana una hasira kwa kweli. Maskini amepiga ule kijana ile watu kwa nini atibejipe shilingi 5. Ile maskini amekwenda kuwasaidia ile shilingi 5 kuwapa. Kana kijana, Rabbi utanisamehe ya Rabbi, unisamehe Mola wangu na mimi mpaka nete adabu kwa wakorofi hawa. Sasa tongo hoyo ka msikiti yake hulala hapo hapo msikiti wa Juma. Sasa ule tongo kazungumza yote kwa mimi, hulala hapa hapa msikiti wa Juma. Jamaa kisha kusoma kuna uradi Hadadi, jamaa kusoma hapa kisha kufunga mlango kutoka, mimi mwenyewe kufunga mlango wangu hulala hapa hapa. Si rahisi kisha kufunga mlango nyani itakuingia huko ndani. Kijana kama hapa atanitambua. Sasa hapo hapo kijana akaenda akamwambia dada yake. Akamwambia dada yake, akaelea mambo ya tongo nini senti akumwambia, akamwambia dada yake mimi ameweka nadhiri kwa nikipata jambo fulani nitafanya chakula nipeke msikitini. Peke chakula msikitini. Sasa msikitini kuna wageni wamekuya. Watu wale tablighi wamekuya. Sasa naomba nitaita kuku nifanyizie, nifanyie na mkate wa mofa nifanyizie, lakini chakula hiko nimekwambia nataka saa 10 kamili. Saa 10 kamili yani chakula hiko nende nacho msikitini. Hapa mimi kama saa 10 kasorobo nitakuwa kutukua iko chakula. Saa 10 kamili nenda msikitini sababu wale kisa kuswali alfajiri wenyewe watu watabdika taondoka. Dada yake maskini umsikiza kijana mpenda. Kama basi sawa. Akamwambia lakini hiko chakula wenyewe huyo kuku mwenyewe mtie pilipili ya duka. Mtie hata kama nusu kilo mzima mtie. Awe mkali kweli kweli. Dada yake staajabu, kwa nini ufanya kama baba najua mimi? Lakini maskini humsikiza ule dada yake. Kafanya kuku na mkate mofa nini miwili mitatu jao katika pilipili ya duka kweli kweli kwenye kuku. Makio kile na jasho litakutoka tu, huna namna. Basi ukijana akamwambia, ukijana alimwambia dada yake, alimwambia saa 10 kamili unetee kwenye msikiti kadhaa, msikiti wa Juma. Hiyo saa 10 yani unetee pale msikitini. Mimi 10 kasorobo tisa unusu 10 nitakuwa zangu pale msikitini. Sasa kijana kaenda paka paka ile msikitini. Akamwambia usikhalifu, 10 kamili gonga mlango wa msikiti. Usipoteze time. Sasa kijana kaenda paka kwenye ile msikiti. Kenda kagonga kwenye ile msikiti. Toka menyama kimwa kwanza. Aye. Ni mungiliwa yeo. Yeo ni mungiliwa yeo salala Muhammad. Haye. Ni nani? Ni nani huyo?
Ni mimi. Ni mimi nimekuya. Nitoka hija, nimetoka huko Maka, toka kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeingia kwa safarini kwa jahazi, sina mahali pa kwenenda. Maona fadhali hapa msikitini nilale, niswali alfajiri kisa nende zangu. Hakuna Maka wala Madina, Tongo mwambia. Hakuna Maka, ni mijizi, ni mijizi mwakujepea huko. Nitoka Maka mfane zieba, kumbe mi shetani mikubwa. Bwana, tafadhali bwana, nifungulia mlango. Tafadhali nakuomba bwana, mimi ni mtu wa baraka, ni mtu wa kabuli, niombalo nitalipata sasa yao. Takwambia Mungu nifungulia mlango. Hakuna, hakuna, nyinyi ni mijizi. Nyinyi ni mijizi, hungia msikitini ukijepa huko. Tafadhali bwana, tafadhali nifungulia. Kanena, kanena, kanena. Haya, ngoja. Ngoja, nitakujaribu. Kama ni mtu wali kweli wewe, una kabuli, nitakujaribu. Hapo hapo Tongo afungula mlango, kufungula mlango. Kampapasa uso. Wewe wali kweli wewe? Wallahi mimi wali. Toka Maka kweli? Natoka Maka, wallahi natoka Maka. Haya, pita, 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 pita. Pita, haya. Aketi hapo, Tongo kufunga mlango. Haya. Sasa haya. Utalala hapo? Haya, utalala hapo. Tongo katika, iseka ni mwizi huyu. Iseka ni mwizi wa kunimaliza huko. Lakini hali kimenani walio Mwenyezi Mungu huyu, ngoja tumjaribu. Mwanangu, mwanangu, inuka, inuka nikwambie neno. Mimi ndai imenishika sana sasa yao. Sasa kama wewe ni wali kweli wa Mwenyezi Mungu, inua mikono, Mungu aite chakula hapa msikitini. Mungu akileta chakula hapa msikitini, mimi nitaamini wewe ni wali kweli kweli. Sasa kijana, angalia saa, angalia saa. Ni saa 10 kasorobo. Kana ngoja ngana dakika 5 ipite, maana kule 10 kamili almwahidi atambishia mlango. Kapita, basi mbona huombi? Ngoja. Ngoja kwanza mpaka nifikirie dua gani kwanza, mpaka mswalie Mtume kwanza, kisa ndo nikombe. Kafika mpaka bado dakika 5 saba ya ule karibu tabisha mlango. Kijana alinua mikono. Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu. Tongo mwangalia tu. Kama mimi natoka Maka kweli, natoka mzuru mtume wako kweli, basi sasa ya Mwenyezi Mungu, kete chakula. Huyu maskini mzee hapa msikitini apate kula. Unisikitisha sana. Taona. Kama bali kweli tutaona. Taona. Mara hapo hapo sikia mlango. Aye, aye, yo wizi. Yo msikitini ungiona wizi tu, aye, mwizi mwingine wameze kuingia huyo. Salala Muhammad, patikana yeo mimi. Ule kama bana, si mwizi bana. Si mwizi iko bana, na hakika ni chakula iko kiyao. Ni chakula iko. Wallahi, wallahi chakula. Wewe, mimi kwamba wewe mbali kweli we. We, hata kuinua mikono na chakula kiyao. Wewe mbali kweli. Sina wasiwasi na wewe mimi. Mwanamke akaingia akafungua mlango, kama basi anena zombo tazita mimi. Tongo kama ule kijana kamwekea, basi ile tongo hata bismillah ya kupiga. Danshie. Kuku maisha yake hayala maisha yake. Kala, kala, kala ule tongo, kala, kala pale. Kimaliza kula. Hai, mwanangu umeshiba. Hai, nyoshe hapo lala. Wewe mbali kweli. Ndo siku zote ulale sasa hivi. Umeamini wewe ni wali. Uinua mikono na chakula kimekuya. Na senti pia utanombea Mungu, utapata, nitaita kwenye kijibao changu. Kijana mwambia utanitambua, ngoja. Sasa ule tongo, kijana amefanya melala, sasa ule tongo hazilaliki. Majasho humtoka. Kile kijibao kina nini, kina ngudi. Kijibao kina nini, wale walulu, walulu wale. Huzidi mbabaisha ile joto sasa, hutoka moto sasa kwenye kile kijibao tongo. Hutoka moto, hana raha. Taka ura kuoga bwana. Tongo amekora paka birikani pale. Medara mai. Mipaka paka, husikia raha. Siwezi paka mimi nioge. Lakini siwezi kuvua kijibao. Kivua kijibao leo uko pale kitukua. Senti zimo ndani humo. Tongo kidogo dara mai paka paka, wanataka kupandisha kitambi, paka paka. Utomanda mtia mikono paka mai, mtia mikono huku paka paka. Sasa usikia raha ule tongo lisili joto maskini. Hapo kaanza kuvua kitambi chake, kofia zake kavua, hapo kakivua kijibao tongo. Kakitua pale mahali karibu na chooni. Tongo kaanza kuitia mai. Tema usikia raha. Kijana aliinuka tu. Nuka katukua kijibao, katukua senti katika mfukoni. Kisa kutia mfukoni zile senti, katuka zile nguo, katupa kwanza dirishani kule, kama tatupule tongo. Kijana mbio, kufungua mlango katoka mbio. Tongo na habari, itia mai, usikia raha, usikia raha kweli kweli. Sikia raha hapo sasa tongo. Memaliza kutia mai. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ziko wapi hizi nguo zangu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sikaoni kijana. Sasa, lakini wali wa Mwenyezi Mungu ule imeleta chakula msikitini. Ngoja mwangalie kijana, kijana hako.
La ilaha illallah, mzengangu hakuna. Tongo amekuwa mkali. La ilaha illallah, nimeuawa. Nimeuawa, la ilaha illallah. Senti zote mitukulia. La ilaha illallah, ameutikula chakula hiki. Ulia, ulia maskini, ulia tongo ulia. Ghafla mingia mwadhini kuadhini msikitini. Kaida yake 10, 10 na robo, 10 na nusu mwenye huya msikitini. Akiingia yule mwadhini, salala Muhammad, yule tongo alikuwa akamshika koo yule mwadhini. Shika koo, mijizi mikubwa. Nyinyi huidai huko mmetoka Maka, mmetoka Madina. Huingia msikitini ukiadhini, nyinyi ukijipea watu senti. Ule tongo kama bwana na ule mwadhini kama bwana, mimi kwa kaida yangu bwana. Mimi kwa kuadhini, mimi sikuwa kujipea. Wewe ndio mwizi. Wewe ndio mwizi umefanya toka Maka. Wewe ndio mwizi umefanya toka mtume, sikiza mtume urongo wewe. Wewe umejipea senti zangu. Wakashikana, ule mwizi kako, ule mwadhini kakukubali. Ule tongo kamtanza mato, kimpiga makofi ale mwadhini na kaanza kushika maskini na kumpiga tongo dhaifu. Kapigwa maskini tongo kapigwa. Mpaka kuingia watu swala nabii ukahazana tele msikitini watu. Namna gani? Tongo ni huyu, ni huyu amejipa senti zangu. Tongo tupu tupu maskini. Ni huyu, ni huyu umetukua senti zangu, umedai toka Maka. Nimetukula senti zangu, ni haki gani tumijeme kwa kuadhini? Jamaa kamburudisha, akamwambia tongo, wallahi, ule mwadhini kama wallahi mimi sikuwa kumjepea. Wallahi, wallahi, wallahi mimi kwa kuadhini. Tongo maskini kaburudishwa, kaburudishwa, kapewa zinguo pale pale, kavaa zitambi na shati kavaa. Tongo kayuti, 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 tongo karudi pale kwenye maskani yake. Akamwambia wallahi ni wallahi sikudhania, sikudhania na mimi pia mimi kwa kujepewa. Pale kamwambia tulikwambia wewe utamba sisi utajepewa na hakika pia na utajepewa. Sasa wakawaza wakaelewa kwa uwezekano kwa yule kijana tulomdhulumu sisi tukasababisha mpaka watu kumpiga, ndio alikuwa kutufanyia sisi kazi kama ile. Basi wakatubu, wakatubu, wakashukuria Mungu, wakawa hawana tena chochote. Wametupa shilingi 5, umekosa zaidi, umekosa kila mtu amekosa kazi zaidi ya 500, shilingi 5 moja tu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Mungu usijalie katika wenye kudhulumu watu na wenye kudhulumu Mwenyezi Mungu, ila zaidi hakimu ni Mwenyezi Mungu, alaysa Allahu bihakamil hakimina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima, walhamdulillahi rabbil alamin.